Bwana, mtazamaji wa Go Live TV, subscribe hapo kama hujaweza kusubscribe, na pia turn on notification, mambo yatakwenda kuwa poa kabisa. Bwana, kama tunavyojua sakata la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, hapo katikati akaja akaingilia Madam Rita. Issue imeweza kuwa kubwa sana pale tu ambapo baada ya Rita pamoja na Zuchu kuweza kuwa katika mgogoro mkubwa sana katika mahusiano ya kimapenzi. Issue imekaije? Issue kipi ambacho kinaendelea kati ya hawa wanadada wawili, kati ya Zuchu na Esma? Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia kumbuka usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Bwana, kuna mchongo ambao unasemekana kwamba Rita pamoja na Esma ambaye ni dadake na Diamond Platnumz ni wanadada ambao ni marafiki, ama naweza kusema pengine ambao walikuwa marafiki kabla tu ya Rita kuweza kujuana na Diamond Platnumz, ama kabla tu ya Madam Rita kuweza kuwa kimahusiano na Diamond Platnumz. Issue imekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na katika masikio ya watu. Issue ni kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz amempata Rita kupitia Esma. Kwamba Esma ndo sababu ama anaweza kusema Esma ndo amekuwa chanzo ama chambo kikubwa sana cha Diamond Platnumz kuweza kumpata Madam Rita. Na Zuchu ameingia katika swala la migogoro ama swala la mgogoro kati yake yeye na Esma pale tu ambapo alipoweza kugundua kwamba chanzo cha Diamond Platnumz kuweza kuwa na Madam Rita ni yeye. Tayari wameweza kuwa katika mgogoro kati yake yeye na dadake na Diamond Platnumz. Kidogo imekuwa ni swala ambalo limeweza kupoteza amani ama naweza kusema limeweza kupoteza imani katika mioyo yao kwamba inatokea mpaka Zuchu kwa sasa anashindwa kumwamini Esma kutokana na yeye kusemekana kwamba ndo chanzo ama ndo sababu ya Madam Rita kuweza kuwa na Diamond Platnumz. Na sasa ameendelea kumtupia sana vijembe vya hapa na pale bwana. Na hivi juzi juzi Madam Rita ameweza kutimba kwa Zuchu na kuweza kumtolea maneno makali sana na maneno machafu. Ni maneno na vijembe vingi sana ambavyo ameweza kumtolea na iliyomfanya mpaka Zuchu akaweza kujisikia vibaya kidogo na kuweza kuongeza chuki na hasira baina yake yeye pamoja na wifi yake Esma. Imeongeza chuki baada ya Madam Rita kuweza kutimba nyumbani kwa Zuchu na kuweza kumtolea vijembe vikali sana na vijembe vingi sana. Na kama tunavyoweza kumfahamu Zuchu ni mtoto ambaye Zuchu ni binti ambaye anatuwakilisha vyema katika taifa letu la Tanzania. Naposema anatuwakilisha vyema basi naamini kwamba namaanisha Zuchu ni msanii ambaye anajulikana, naweza nikasema pengine labda hivyo kwa tasnia yake ya music basi anajulikana katika mataifa mbalimbali akiwa anatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa Anazidi kutuwakilisha vyema kabisa, na kama tunavyoweza kujua ama kama tunavyoendelea kufuatilia juu ya penzi la Diamond na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Penzi lao kidogo limekuwa na mikakasi mingi sana na limekuwa kidogo linaleta sintofahamu kwa mashabiki pamoja na naweza nikasema pengine labda na wazazi pia wamekuwa na sintofahamu kati ya hawa wasanii wawili, kwa maana ni muda mrefu sana wapo katika swala la uchumba, lakini bado hawajaweza kuzingatia sana katika swala la kuweza kufunga ndoa, na sababu kubwa inasemekana kwamba kuna wengine maneno mengi ambayo inazidi kuongeleka huko mitaani. Kuna wengine wanadai kwamba tatizo ni mwanamke, lakini kuna wengine wanadai kwamba tatizo ni Diamond Platnumz, kwamba hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Kwa hiyo Zuchu anatakiwa asahau kabisa kuweza kuwa na kuweza katika ndoa na msanii huyu, kwa sababu ni msanii ambaye hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Lakini kuna watu wanadai kwamba Zuchu ndiye anaweza kawa ndio sababu, kwa sababu wanadai kwamba ana kiburi fulani hivi katika ana kiburi fulani hivi ambacho kwamba inasemekana kwamba haheshimu wazazi wa upande wa mwanaume. Inasemekana kwamba hivyo hana heshima. Afu kingine pia inasemekana kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye wa kutomjali mwanaume, na ninazungumzia kwamba amekuwa ni mtu ambaye wa kutomjali mwanaume. Nikisema hivyo basi nakuwa namaanisha kwamba amekuwa ni mtu wa kuweza kuto kujali. Ninavyomzungumzia mtu ambaye amekuwa wa kuto kujali, inamaanisha kwamba inawezekana pengine labda katika mambo ambayo yanahusiana na nyumbani, pengine labda ama kuna vitu tu fulani ambavyo mwanamke anatakiwa mwanaume anatakiwa kumjali, kumkea, lakini pengine labda yeye hivyo vitu hana, na ndio maana inapelekea ya yeye kutoweza kuolewa mapema na kuweza kutupiwa vijembe na wanawake wengine. Maneno yamekuwa ni mengi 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 sana, lakini kikubwa tu ni kwamba niweze kukumbusha tu kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau ku turn on notification ili mambo yaweze kuwa poa kabisa. Na hivi karibuni Esma ameonekana kununiana yeye pamoja na wifi yake, na huu mgogoro wote umetokana na Madam Rita, Madam Rita pamoja na kati ya penzi la Diamond Platnumz pamoja na Madam Rita, ndio kitu ambacho kimeweza kupelekea ya yeye kutoelewana na wifi yake, na inasemekana kwamba yeye ndiye sababu ya Diamond Platnumz kuweza kuingia ama kuweza kuwa katika mahusiano pamoja na Madam Rita. Mambo ni mengi sana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu kijamii. Kikubwa tu zaidi ni kwamba subscribe hapo na pia wa notification ziwe on ili mambo yaweze kuwa poa kabisa.